Kama kawaida nikukaribishe tena katika mwendelezo wetu wa hadithi mbalimbali ambazo zinakufundisha. Hadithi hizi nazitoa mimi Mgaya the Giant, kapela naita Mgaya Zuberi. Lakini kabla ya kuendelea sana, twende basi kule tukasubscribe Dua Media. Nenda YouTube kasubscribe Dua Media ili upate hadithi nyingi zinazokujia. Leo hii nimekuja na hadithi tamu kweli kweli, hadithi ambayo inakufundisha mambo mengi kweli kweli. Hadithi hii ukizingatia, basi utafika mbali. Hizi ndio hadithi ambazo ni za kuzingatia. Hapa hapa kwenye wema, tunasalia kwenye wema kwamba ukitenda wema basi hakikisha wema huo uulinde kweli kweli, lakini wengi wao wanashindwa kudumisha ama kurejesha fadhila za wema huo. Siku moja kulikuwa na mama ambaye alienda shambani, alikuwa na mtoto wake mdogo, kaenda shamba alima nalima, lakini mwana alikuwa analia sana, mtoto alikuwa analia. Kwa hiyo akiwa analima vile mtoto analia, anarudi tena kwenye kibanda chake pale shamba, anambembeleza yule mtoto ili anyamaze. Hivyo hivyo sasa siku moja ashangaa analima, mtoto kanyamaza kimya. Mtoto kanyamaza kwa nini? Akaenda pale kibandani kwenda kutizama hivi, anamkuta yule mnyama wa porini ambaye anaitwa paa. Anamkuta na yule mtoto pale anacheza cheza naye, mtoto kanyamaza kabisa na enjoy sababu anacheza na yule paa. Akashangaa. Kwa nini akataka mpige? Akamwambia hapana, usimpige. Mpige mimi nakusaidia sana. Kubembeleza mwanao ili uendelee na shughuli zako, usimpige, lakini kwa huna kufanyia. Najua wewe hutakuwa na ubaya, lakini ubaya utatoka huko kwa nyumbani kwenu. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia ndio hivyo, ubaya utatoka huko nyumbani kwenu. Wewe huna ubaya, lakini ubaya utatoka huko nyumbani kwenu. Akamwambia, hapana, haiwezi katoka. Akamwambia sawa mama. Ya sawa. Hivyo kila siku sasa mama kashazoea, anaenda nyumbani mwenyewe jioni, kesho tena anakuja shamba. Ni vile vile akiwa analima basi yule paa anakuja tena pale kwa yule mtoto, anacheza anacheza anacheza, mtoto anaenjoy, mama anafanya shughuli zake zote, anamaliza, anarejea, anakuja tena yule paa. Anamwambia kila siku anamwambia hivyo kwamba ubaya utakuja utoke nyumbani kwenu. Mimi sina ubaya, lakini ubaya utakuja utoke wapi? Nyumbani kwenu. Akamwambia hapana. Ndio hivyo. Sasa siku moja yule mama amelima mimi kurudi nyumbani, akutana na bwana yake, hakuna hapa kwa na mboga pale nyumbani. Sasa hapa tunaishi maisha gani haya? Akamwambia ndio hivyo mume wangu, mboga hatuna, lakini tutafanyaje? Hakuna namna. Akamwambiaje, lakini kule shamba huwa kuna paa ambaye anakuja pale kila siku, nikimlaza mwanangu pale, yule paa anakuja anacheza cheza na mwanangu, anacheza naye anacheza naye, mimi naendelea na shughuli zangu. Anambia hey, yupo? Anambia hey, kila siku anakuja. Anambia sawa, basi kesho hiyo ni mboga hii. Hiyo kesho ni mboga. Anambia sawa, lakini alisema ubaya sijui utatoka nyuma, hakuna, hiyo ni mboga. Basi kesho kumekesha, asubuhi kumekucha. Mama katoka kaenda na yule bwana wake. Sasa kufika shamba akamweka mtoto pale kibandani. Yeye mama akaenda kule shamba kalima. Sasa yule baba anakakaa pembeni kidogo kajificha hivi, anamuinda kwamba yule paa aje. Mama endelea na shughuli zake, endelea na shughuli zake, yule paa kule akaja kuna yule mtoto. Aka anacheza cheza na yule mtoto, amecheza cheza na yule mtoto, amecheza cheza na yule mtoto. Anataka kucheza na yule mtoto. Yule baba sasa akaona yule kashakuja. Akaandaa bunduki yake, maana alienda na bunduki, akaandaa bunduki yake. Akapiga, yeye kupiga akamkosa yule paa, akampiga mtoto, yule mtoto akafia pale pale. Baada ya mtoto kufia pale pale, yule mama akawa anakimbia huko sasa kwamba huyo kamua. Yule paa anakimbia kwa yule mama, akamwambia aje, nilikwambia wewe huna ubaya, lakini ubaya utakuja utoke huko huko nyumbani kwenu. Hadithi hii inatufundisha nini? Kama basi umeelewa hadithi hii inatufundisha nini? Anguka comment zako hapa. Angusha comment. Angusha comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Hivyo ni namna ambavyo paa alifanya wema, lakini ule wema alijua baadaye utakuja kuwa hatari.